Na mtaza uji, mtaza soda na mtaza maji katika Kadusko TV. Are you a professional thief and you live in Kenya? Kindly tafuta visa na passport, oh sorry, passport because kuna kazi imetokea Dubai. Yeah, professional thieves are needed in Dubai due to shortage of thieves in that country. Yeah, na ni kitu serious by the way, juu imeandikwa hadi kwa gazeti, yeah? Wacha nikusomee usikie because some of you think that I'm joking, eh? Professional thieves needed in Dubai due to shortage of thieves in that country. Hmm? Umejionea wewe mwenyewe. So it's a serious thing. And maybe you are wondering, kwani raia wa Dubai ni wajinga aje ati wanataka waizi wa Kenya waende Dubai kuiba? Okay. What I'm about to tell you, it will surprise you and it will make you realize that people in this world are very creative and they're using their common sense, while others who are not creative, they are using their adolescence. But before I tell you who these people are, let me welcome you to the show, and the show is called #Kadusko na Gazeti. So, watu wenye wanataka waizi waende Dubai kuiba, they are Kenyans wenye walienda Dubai kufanya kazi ya watchman. Yeah. Na wanataka waizi waende Dubai kuiba because in Dubai waizi wote waliokoka. In Dubai hakuna waizi. So ama bosses wenye wameandika hawa ma watchman kazi wanataka kuwavuta kazi, the reason being kama hakuna waizi, then ama watchman their services are no longer required because wanachunga nini na watu wakuji kuiba. So ama watchman wakaona badala wavutwe kazi and they are being paid 70,000 per month. Just imagine 70,000 per month. Wewe unaweza wacha hiyo pesa? You can do anything to maintain that job. So ama watchman, they decided to import thieves from Kenya waende Dubai kuiba huko. Na wanataka tu uibe for one week. Wakiiba for one week, watu waanze kuteta ati waizi wamerudi, polisi nao watangaze kwa ma TV waambie watu people should be careful because thieves are back. Ama bosses wenye wameandika ama watchman kazi hawatawavuta kazi because now they need their services. Do you see how people are creative in Kenya? And by the way, that has made me realize that in this world, everyone is important. Tuache kudharau waizi because thieves are very important. Juu kama si mwizi, some of your relatives hawangekuwa kazi. So kindly let us respect thieves. Tuheshimu kazi ya kila mtu because we need everyone in this world. We need everyone in this world. So kama wewe ni mwizi unataka kuenda Dubai kuiba, kindly these are the requirement. Lazima ukuwe umelala jela mara kama 10. Lazima ikuwe uko na alama ya risasi. Yeah. Na kama umelala jela mara 10 na hauna alama ya risasi, unaweza enda police station uambie we ni mwizi na kuna kazi imetokea Dubai na requirement ni ukuwe na alama ya risasi, lakini we kama mwizi hauna. So uambie ungetaka kupiga risasi na kupiga style yenye hapo pale wamekupiga risasi pakipona patatokea ka alama ka risasi. Na in case upigwe risasi ukufe, it's not a disadvantage. Jua ni mwizi, tunahitaji ukiwa umekufa pia. Eh? So but kindly ukipigwa risasi make sure hautakufa because this is a chance to go to Dubai. Yeah, this is a chance to go to Dubai so that your career as a thief can go to another level. So kindly, kama unataka kwenda Dubai, you can call this number 999. Yeah, call that number na useme pali huko na utakujiwa pali huko. Uambie we ni mwizi, just introduce yourself, uambie umeiba mwaka ngapi na ungetaka kuenda Dubai. And now we have come to the end of our show, #Kadusko na Gazeti. So kindly share this, eh? Share with your friends, tell them to come and watch. And now let us meet next time with another crazy episode of Kadusko na Gazeti. Please subscribe and share. I love you. Thank you.